Harakati za Bongo.
Mimi nilikuwa Lindi na nikapata taarifa nikiwa njiani kwamba wajumbe wawili tu waliobakia wa kamati tendaji ya Yanga wamejiuzuru vile vile. Sasa mimi ndio waziri nayesimamia sekta ya michezo. Huwezi kupata taarifa kama hizo ukaendelea kupata lunch tu na kwenda kulala. Kwa ilibidi niwatafute kuuliza waliobaki secretariat vile vile na bodi yao ya baraza la wadhamini niweze kuelewa wako wapi. Nikaambiwa wanakutana hapa, nikasema mimi nakuja, nataka kujua hili dude kubwa hili Yanga linapokosa uongozi matokeo yake sio mazuri kwa taifa na hata kwa afya ya michezo nchini. Kwa hiyo nikuja kujiridhisha tu kwamba kumbe wamekaa na kuangalia hatima ya klabu. Naipongeza sana bodi ya wadhamini chini ya Mheshimiwa Mkuchika, na leo wamekuja mpaka mama yetu Mama Fatuma Karume. Nimefurahi sana. Nimeridhika na hatua ambazo wanazichukua mpaka sasa. Kwa hiyo mimi nilichokuja sio kwamba nilikuja kushiriki, nilikuja kusema kwamba jamani, nataka nilale usingizi sawa sawa. Yanga ni Dude la miraba minne, likidondoka lile hata wengine tunaumia huko pembeni. Kwa hiyo nimefurahi kwamba hatua zinachukuliwa. Mimi lengo langu kubwa tu ni kwamba soka ya nchi inategemea Yanga imara, inategemea Simba imara. Bila Simba imara hakuna Yanga imara, bila Yanga imara hakuna Simba imara, na bila hizi timu mbili kuwa imara hakuna soka nchini. Haujawahi mchakato kutoka kwenye klabu ya Yanga. Tuwasubiri wadhamini wanasema nini, kwa sababu naona wanafanya mapendekezo fulani kupeleka Baraza la Michezo la Taifa ambao na mimi mwenyewe inanihusu, na mimi nadhani yatakuwa mazuri tu, na nina uhakika ndani ya muda si mrefu Yanga ile ile yenye nguvu ya kutosha itaendelea. Yote yanasubiri busara za wadhamini. Ndio maana nasema mimi nasubiri watakachoamua na kitakachofikishwa Baraza la Michezo la Taifa ili kiweze kupata baraka zake, na mimi mwenyewe nitafikishiwa, na toka hapo tutajua sasa mwelekeo ukoje.
Unaona kuna afya ya kutosha kwenye mjadala wa namna hii?
Afya kubwa sana, nimekuta wajumbe pale wamekaa vizuri sana, wanabadilishana mawazo, na mimi sasa sijaja kuingilia mkutano wenu, na homa tu kwamba sasa kuna nini? Wakasema usitie wasiwasi, tunajadiliana la kwanza, la pili, la tatu, afu tutakapokubaliana tutapeleka Baraza la Michezo ya Taifa.
Kwa maana hiyo aliyoamuliwa.
Harakati za Bongo.